Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Najua swala la kuambiwa vitu fulani vimepungua uzito ama ukubwa ambao ulikuwepo awali siku za hivi karibuni kabla ya serikali ya Tanzania kutangaza kuwa kinachoendelea Urusi na Ukraine kitasababisha baadhi ya bidhaa kupanda bei. Maneno mapya sasa hivi mjini ni kuambiwa kila kitu kimepanda bei, hasa zile bidhaa ambazo zinahusisha mafuta moja kwa moja. Bungeni sasa hivi kuna mjadala unaojadili bajeti ya ofisi ya waziri mkuu, ambapo mbunge wa jimbo la Mtera Mheshimiwa Livingstone Lusinde ameishauri serikali kuweka hifadhi ya mafuta ili kuepusha shughuli hii ambayo inajitokeza kwa sasa, ambapo kila mtu amekuwa akitumia mwanya huo kwa ajili ya kujipatia fedha hata kama bidhaa hiyo kwa upande wake bado haijachukua nafasi. Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Mwigulu Nchemba yeye amesema serikali hilo limeliweka au limeiweka hoja hiyo katika mipango yake. Hii ni ABUU JDAWI Online TV, mimi ni Khamis Abdallah.
Mafuta iyafungue sasa ili yashushe bei ya mafuta. Haiwezekani tu tunazungumza tu kwamba tena yatapanda tena.
Taarifa, taarifa mwenyekiti.
Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu niombe Mwenyekiti, hebu nisaidie muda wangu huo.
Taarifa mwenyekiti.
Unazungumza na kiti, endelea kuzungumza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe serikali,
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Taarifa kutoka wapi? Mheshimiwa Shangazi?
Naam.
Ah, umesimama hapo. Mheshimiwa Shangazi, taarifa.
Kwanza, pamoja na mchango mzuri wa mzungumzaji, lakini nitaka tu nitoe taarifa kwamba serikali ina zile facility, lakini stock iliyoko kwenye maghala yale sio ya serikali.
Mheshimiwa Lusinde, unapokea taarifa?
kama taarifa ya Mheshimiwa Shangazi ni ya kweli, basi tuna mtihani mkubwa sana. Tuna mtihani mkubwa kwa sababu jambo kubwa kama hili, ndugu zangu, hivi hata kweli ndio imetokea shida purukushani, hayo mafuta tunayatoa wapi?
Endelea Mheshimiwa Lusinde.
Hili ni jambo kubwa sana, ni swala la usalama wa nchi. Kweli kabisa taifa hili likose maghala ya serikali ya kutunza mafuta, hii ni hatari, hatari kubwa sana hii.
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Kwa hiyo ni kuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kama kweli hatuna, anasema hili tatizo ni kubwa, wala sio jambo la kufumbia macho.
Taarifa Mwenyekiti.
Tuende tupange bajeti, tuanze kutengeneza maghala ya kutunza mafuta ili tuwe na hifadhi ya serikali.
Taarifa Mwenyekiti.
Kwamba sambamba na mchango wake na dira hiyo anayoisema, serikali inalifuatilia kwa umakini mkubwa sana jambo hili, na si tu kwa maana ya hivi vita vinavyoendelea pamoja na majanga mengine yanayojitokeza, lakini wizara imeendelea na dira hiyo hiyo ya kufufua Tanzania iwe na akiba ya kutosha, na si tu ya kutosha kwa maana ya majanga, lakini iwe focal point kwa sababu ni entry ya nchi nyingi za ukanda huu hapa. Kwa hiyo tunaenda kuwa na akiba ya kutosha, si tu kwa ajili ya majira haya ya sasa ya vita, lakini tutakuwa na utaratibu tu wa kuwa na mafuta ya kutosha, na actually tutasupply na kwenye nchi majirani, kwa sababu lango la mafuta haya katika ukanda huu inapitia kwetu.
Bado narudia, kwanza tukubaliane kwamba ni lazima tuwe na hifadhi ya mafuta ya kwetu kama nchi, kama taifa, ya serikali. Wacha hivi visheli vya serikali hivi magari yanapita mawaziri kuweka mafuta. Tuwe na hifadhi ya mafuta ya nchi sisi kama taifa, ili hata ikitokea huko duniani kuna shida, sisi tunakuwa nayo. Jamani, tunashindwaje kutunza? Watu wa kawaida tu wanatunza chakula, wakati wa njaa anaenda anafumua, watoto wanaishi. Hayo ndio nayo nataka maono yetu yawe hapo. Nataka nizungumze jambo kidogo hapa. Kuna maneno yanazungumzwa mitaani kuhusu Waziri Nape kuzunguka kwenda kuhamasisha anwani za makazi. Hapa ndipo panatuonyesha wapi lipo tatizo. Tatizo lililopo si kwa Nape. Nape ameona kazi iliyofanyika mpaka sasa hivi ni asilimia 68. Bado asilimia 32 na muda umeisha. Nategemea Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba baada ya kumaliza ziara Nape, hili jambo tutakuwa tumelikamilisha kwa asilimia 100.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.